Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayoub Mohammed Mahmoud amesema kwamba serikali imeweka mkazo mkubwa katika kukuza uchumi na uwekezaji kupitia maliasili za baharini, ikiwemo kuendeleza sekta ya utalii, sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, sekta ya sanaa, burudani na utamaduni wa watu wa pwani. DC Ayubu amesema hayo leo alipokuwa akizungumzia tamasha la kimataifa linalohusu rasilimali na vyakula baharini ambalo limelenga kuwakutanisha wavuvi 10,000 na kutoa ajira za muda ambazo hazipungui watu 16,000 katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Amebainisha kwamba katika tamasha hilo ambalo ni maarufu kama Zanzibar Sea Food Festival linatarajiwa kufanyika kwa siku mbili kuanzia Oktoba 8 hadi 9 mwaka huu, ambapo tamasha hilo limebuniwa kwa lengo la kuunga mkono juhudi za utekelezaji wa sera za serikali chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea Zanzibar.
Hapa nilipo ni Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, na nipo kwenye eneo ambalo tamasha la Zanzibar Seafood Festival linatarajiwa kutokea. Na kama tunavyoona eneo ni la wazi na matumizi yake kwa sasa hayajatosheleza kiuchumi. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ni kuona namna gani tunafanya matumizi mazuri ya eneo hili kwa ajili ya kuwakutanisha wawekezaji kwa upande mmoja na wavuvi kwa upande wa pili, lakini wafanya biashara ndogo ndogo kwa upande mmoja na fursa ya soko kwa upande wa pili. Lakini pia kwenye eneo hili tunakwenda kusaidia kuwakutanisha wasanii wa ndani na nje ya nchi kwa wakati mmoja. Sasa maeneo haya ndiyo wale ambao nimewataja watashiriki kwenye tamasha hili, maana yake wanakuja kutumbuiza eneo hili. Kwa hiyo eneo hili ni eneo maalum. Hutaweza kupata kwenye Afrika Mashariki hii ufukwe wa namna hii uliokuwa muda wote hauna maji na unaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali. Unachoweza kupata, kuna ufukwe mrefu lakini ni mdogo, mwembamba. Hapa kuna ufukwe mrefu na ni mpana. Kwa hiyo hii ndio upekee wa eneo hili. Na ni vyema watu wakafahamu kwamba eneo hili lingeliingia kwenye historia au kwenye kumbukumbu kwamba kuna eneo Zanzibar katika mkoa wa Kaskazini Unguja, eneo la Kendwa mahsusi ambalo lina sifa maalum, sio eneo lingine lolote. Ni matumaini yangu kuwa wananchi wengi watashiriki katika tamasha hili, wageni na wenyeji. Niombe sana kwa upande wa meza pamoja na mabanda ya biashara, watu wawahi kwa haraka sana kwa sababu ni machache. Na nasema hivi, pengine sasa hata zaidi ya nusu yameshachukuliwa. Niseme ukweli kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko mabanda tulionayo. Atakayechelewa kwa kweli tutakuja kumuomba radhi, hatutaweza kumsaidia kwa kile ambacho tutakuwa hatuna. Na kwa upande wa wananchi vile vile wajiandae kuja kushiriki kwenye tamasha ambao hawakuwahi kushiriki, sio tu kwa Zanzibar lakini hata kwa Tanzania. Ni tamasha ambalo tukija tukilitathmini mwisho wa siku tunajaribu kulilinganisha na matamasha mengine ya aina hii, kwa maana ya seafood duniani. Nimejaribu kugugo jana, nimekuta kuna tamasha la seafood Marekani kwa kiasi kikubwa kililibeba watu 20,000. Kwa hili la kwetu ikiwa litafanikiwa kukamilika hivyo, maana yake litakuwa kubwa kuliko hilo la Marekani. Hivyo niombe tu kwamba wananchi, wawekezaji wanaohitaji kushiriki kwa namna yoyote washiriki, wawahi kwa haraka. Utaratibu wetu upo vizuri, utaelezwa baadaye. Kuna uwezo wa kununua tiketi ya kuingilia kwa wakala yoyote wa NMB, yoyote aliyepo Tanzania. Unaweza ukanunua tiketi yako na ukaweza kuingia. Lakini baadaye tutakuja na utaratibu pia wenzetu wa Selcom nao kuweza kuuza tiketi kupitia kwa mawakala wao kwa utaratibu ambao tumeuweka. Na vile vile unaweza kununua pia kupitia website ya Seafood Festival, Zanzibar Seafood Festival. Unakwenda kwenye website, unaenda kuchagua product unayotaka. Kama unataka meza, Unanunua meza, kama unataka booth unalipia space, kama unahitaji pengine kushiriki, kuchangia, kwa sababu pia iko michango kwa maana ya contribution. Pia kuna eneo la kuweza kuweka contribution yako, na sisi tutathamini mchango wote ule kwa lengo la kufanikisha hayo tuliyokwishaeleza.
Sawa, pengine ni nini matokeo ya tamasha hili kiuchumi?
Kiuchumi ni matokeo makubwa. Tulisema ni mapinduzi, na ni mapinduzi katika sura ya kwamba wananchi wa kawaida wanaenda kubadili maisha yao kupitia tamasha hili. Lakini sio tu hilo, unapokwenda kubadilisha mfumo wa sekta ya elimu kuimarisha, maana yake unaenda kubadilisha jamii hiyo katika mafanikio makubwa sana. Lakini sio tu kwenye elimu, unapoweza kurahisisha kufikika kwenye maeneo ya kibiashara au uwekezaji, maana yake una attract watu wengi zaidi waje, kwa sababu hakuna changamoto za namna yoyote. Kwa hiyo mkoa wa Kaskazini Unguja unaenda kubadilika, ile sales, business sales yake au sales volume yake ya mwaka inaenda kuongezeka maradufu kupitia tamasha hili. Kiuchumi ni matokeo makubwa. Tulisema ni mapinduzi, na ni mapinduzi katika sura ya kwamba wananchi wa kawaida wanaenda kubadili maisha yao kupitia tamasha hili. Lakini sio tu hilo, unapokwenda kubadilisha mfumo wa sekta ya elimu kuimarisha, maana yake unaenda kubadilisha jamii hiyo katika mafanikio makubwa sana. Lakini sio tu kwenye elimu, unapoweza kurahisisha kufikika kwenye maeneo ya kibiashara au uwekezaji, maana yake una attract watu wengi zaidi waje, kwa sababu hakuna changamoto za namna yoyote. Kwa hiyo mkoa wa Kaskazini Unguja unaenda kubadilika, ile sales, business sales yake au sales volume yake ya mwaka inaenda kuongezeka maradufu kupitia tamasha hili.
Matamasha mengi yanafanyika Zanzibar na bara pia, pengine utofauti wa tamasha hili na mengine ambayo tumeyashuhudia ni upi?
Inawezekana kuna mambo manne muhimu ambayo yanatofautisha sana tamasha hili na mengine. Kwanza, wazo lenyewe. Ukiangalia wazo la tamasha hili huenda linafanana, linatofautiana na matamasha yote ambayo umewahi kwenda. Pili, eneo. Hakuna eneo ambalo litafanana na hili kwenye tamasha hili. Tatu, matokeo. Hakuna tamasha linalofanyika lenye matokeo na malengo kama ambalo tamasha hili lipo. Kwa hiyo na mengine mengi ambayo, lakini pia ile cocktail kwamba unafanya maonyesho wakati huo unafanya burudani, na zote ni za kitaifa na kimataifa kwa wakati mmoja na zinaleta matokeo chanya. Kwa hiyo ule utofauti ni mkubwa mno, na ndio maana kunasema kwamba unaweza ukatofautisha tamasha hili na tamasha jingine lolote la Zanzibar na Tanzania.
Anze, mimi naitwa Donatus Richard, ni meneja wa kanda Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Hapa Zanzibar tuna kiongozi wetu anayeangalia Zanzibar, Bwana Abdalla Duchi, kwa tuko naye hapa karibu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kusapoti mtazamo huu wa serikali. Tulipata mwaliko kutoka kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayoub Mohamed kuhusiana na wazo lake la Zanzibar Seafood Festival au kwa Kiswahili sahihi rasilimali na vyakula vya baharini. Kwa ni tamasha linalohusiana na masuala ya utalii kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo mnafahamu kwamba sisi kama benki ya NMB tumekuwa wadau wakubwa kwenye utalii na tumekuwa tukifanya jitihada zetu muda mrefu zinazohusiana na masuala ya utalii. Tumekuwa tukizindua kadi maalum zile za watalii wanaotoka Asia, kadi za Union Pay, ambapo mtalii akitoka nje ya nchi anapokuja hapa na kadi yake ilikuwa ni ngumu kufanya muamala kwa kutumia kadi yake ya Union Pay.
Sisi kwa pamoja ndo wenye jukumu la kusimamia upande wa ili tukio kwa maana ya ishu zote za burudani. Clouds tumekuwa ni maisha yetu, sio? Kwa siku za karibuni tumekuwa na tukishirikiana kwa ukaribu sana na watu wa Strata Vibes wakiongozwa na Sniper na mwenyeji wetu Zanzibar, ndugu yetu Saif. Tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha hii vision ya mkuu inafika pale ambapo anataka ili jambo liwe.